Mtu huheshimika kwa sababu ya kazi zake anazozifanya, ama tuseme jina kubwa linatokea katika kazi anazozifanya.
Ndio.
Kwa nini wanaume wametukuka sana, ingawaje saizi wanaishi kama wadada? Kwa sababu kuna watu wanaolewa wanaishi kama wadada, ni kwa sababu ya wale wao wanaume wamebebwa na jina ambalo walikuwa nalo kwa sababu ya upambanaji wao, ufanyaji wao wa kazi, maamuzi yao. Kwa hiyo limebaki kuwa juu pia, na Mungu amewaheshimu sana, kwa sababu yeye Kristo anasema ndo kichwa chenyewe.
Naam.
Mwanaume basi anakuja ndo kanisa, alafu huku chini tunakuja sisi ambao tunaitwa wanawake. Lakini alifanya hivyo kwa makusudi kabisa, ili mwanamke asije akainuka, kwa sababu huyu mtu alikuwa na maamuzi mazito, mwanaume alikuwa na maamuzi makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo aliheshimika kwa sababu ya hayo maamuzi. Ndipo mwanamke akaletwa. Alipoletwa mwanamke tena ndio aliyefanya fujo mpaka tukarudi tena kwenye dhambi ile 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 ya kudanganywa na nyoka. Kwa hiyo Mungu aliamua kumweka mwanamke asiwe na maamuzi ya hapa na pale, kashusha tu, tukamshusha yeye kama yeye, lakini akili zake ziko pale pale.
Naam.
Akiamua kufanya vitu vyovyote vyenye akili ya juu sana, ana uwezo mkubwa sana.
Sana sana.
Na nikianzia tu hata mi mwenyewe, sio kwa huko nje, nikianzia hata mi mwenyewe. Kwa hiyo nasema nini? Kwamba mtu huheshimika kwa sababu ya kazi zake anazozifanya. Ukiangalia hapa kuna watu katika ngazi mbalimbali unajikuta tu kabisa unapozungumza anasema hapana bwana, huyo ana maamuzi ya kike huyu. Ukiongea hivi hamna. Kwa hiyo mtu akipewa nafasi unakuta anapewa na vijana ama wanaume ambao wataweza kusaidia maamuzi yake. Wakati huo mwanaume hapewi mwanamke kwa ajili ya kusaidia maamuzi yake.
Naam.
Sasa tunachotaka ni kumrudisha mwanadamu abaki na hadhi ile ile ambayo Mungu alimuumbia.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni mwanamke au mwanaume, mwanaume yuko juu, mwanamke yuko chini. Mungu kafanya makusudi kushusha ili hao watu wasije wakapigana.
Naam.
Lakini kwa sababu ya upotofu wa akili unajikuta kabisa unaanza kusema 50-50 bwana, sijui nini na nini. Hizi 50-50 ndio maana mnachomana visu.
Sasa bora hizo 50-50 zingekuwa kwenye kazi. Zingekuwa kwenye kazi, wote tufanye kazi 50-50, lakini sisi 50-50 ni za mdomo.
Kuongea, oh bwana, mimi na maamuzi, nitakushusha. Unakuta mtu labda amepandishwa kacheo kidogo tu, akipandishwa cheo huyu mwingine anaona wivu. Yaani mwanamke kinachomuua ni wivu.
Yeah, kwa kweli.
Akiinuka mwingine, hapana hapana, akiinuka hivi anaanza kusemelea. Unajua amenifokea asubuhi akasema sijui nini. Kwa hiyo mwanamke hauheshimiki kwa sababu ya mambo yako na maamuzi yako ambayo sio sahihi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo usiseme, using'ang'anie 50-50 wakati akili yako iko chini. Ukitaka uheshimike, fanya kazi.
Usijihami.
Usijihami. Usifanye maamuzi ya kujihami. Fanya kazi, utaheshimika kwa kazi zako.
Amen.
Zikiwa mbovu hautaheshimika. Zikiwa nzuri utaheshimika. Ni kitabu gani hicho?
Mithali.
Mithali 31.
Sauti na watumishi. Tumia nguvu kubwa kabisa.
Mithali 31:10.
Ndio.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Hii mithali naipenda sana hii. Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Naipenda kupita maelezo. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndiyo.
Ehe, endelea 11.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe humwamini,
wala hatakosa kupata mapato.
wala hatakosa kupata mapato. Moyo wa mumewe mpaka unakuja kumwamini, unajua huyu mtu ni shughuli nyingine huyu. Huyu mtu ni kichwa kingine huyu.
Kweli.
Kwa mfano kama mtumishi wa Mungu hapa, yeye alikuwa anashinda analala tu usingizi, hela ya kiberiti lazima aombe, naomba hela ya kiberiti. Akikopa hata kama anayo alipewa, bado anaenda kudai nimekopa kiberiti, kumbe amechukua.
Chamia.
Kumbe amechukua ya kwake. Vipi wewe yale maamuzi, kwani wewe ungeheshimika?
Hapana, kwa kweli ingekuwa ni ngumu sana kuheshimika. Yaani niseme sikuheshimika. Na hata muda mwingi tulipokuwa tukigombana, nikimtishia kwamba naondoka, anasema haina shida, ondoka, kwa sababu anajua sina kwa kwenda.
Kwa sababu anakuwa anajua mtu mvivu kama huyo ataenda wapi? Hana hata mia, hata hela ya kiberiti anaomba.
Hata nauli.
Bila mimi huyu hawezi kuishi. Kwa hiyo hana kwa kwenda, kwa anakuambia ondoka tu, anakaa kwenye kiti anaendelea kuangalia TV, ondoka, afu anashangaa wewe mwenyewe unarudisha mizigo yako chumbani.
Ulikuwa unabeba?
Ndiyo, nilikuwa nabeba. Na wakati mwingine kama mara kadhaa hivi nishawahi kuondoka. Niliondoka kama mara tatu hivi. Basi naye akatulia tu kimya, anasema nageuka nyuma anifuati. Na yeye anajua tu kabisa kwamba hapa ni mtakuja, utarudi, utaenda wapi, maana hakuna unachoweza kufanya. Hakuna chochote ambacho unaweza kufanya. Wewe unamtegemea yeye mpaka hela ya kiberiti. Kwa anajua wewe huwezi kuishi bila yeye. Na hata wakati mwingine wanawake wengi tunakuwa tunapata tabu, unakuta unakuwa anavumilia mateso mengi sana kwenye ndoa.
Ndiyo.
Ni kwa sababu anakuwa hawezi kufanya chochote.
Kweli.
Anakuwa anasema kwamba siwezi kuondoka, nafia watoto, lakini ukweli sio watoto. Ni kwa sababu unakuta ule uvivu umepelekea yeye, yani anakuwa anaogopa maisha mtaani.
Na njaa.
Anaogopa kwenda kukutana na changamoto za maisha. Yaani sisi ni wepesi sana wa kuongea, lakini kuzikabili changamoto inakuwa ni ngumu sana. Lakini ninashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya injili ya baba yangu ambayo imeweza kunitengeneza leo mpaka nakuwa na ujasiri wa kuongea hivi. Mimi leo nimekuwa ni sababu ya mume wangu kuheshimika na kuishi vizuri.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ambaye nilikuwa naomba mpaka hela ya kiberiti. Lakini
Kwa mstari huu unakuhusu wewe. Moyo wa mumewe Moyo wa mumewe humwamini.
humwamini.
Hatakosa wala hatakosa mapato.
Hiyo tumeiona.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimekuwa sababu, lakini haikuwa rahisi kuniingizia elimu hiyo, lakini ninashukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa najua mimi ni wa kulala tu. Lakini mpaka leo hii naona biashara ambazo mimi ndo nilibuni, leo hii tunafanya pamoja na mume wangu, na yeye ndo msimamizi mkuu, hata nikitoka kwenda kokote na hata nikiwepo muda mwingi nyumbani, lakini nakwambia haina shida, wewe kaa nyumbani. Lakini nakuwa najua kwamba tuna biashara ambayo tunaiendesha pamoja na maisha yanaenda vizuri. Lakini kipindi kile mume wangu alikuwa ni mpiga debe tu, na mimi nasema kwamba aendelee kupambana tu kwenye kupiga debe, basi naendelea kumsubiri alete
mvusha magendo.
Avushe magendo huko, ajihatarishe maisha yake.
Nabii unakula.
Nabii nakula na nalala, na hata nikitumia mia yangu nakwambia arudisha. Nimekopa hii dukani hii. Kwa hiyo naomba unirudishie. Kwa unakuta ni ngumu sana mwanamke kama huyo kuaminiwa, lakini leo hii mume wangu amekuwa ananiamini kirahisi.
Kwa staili hata
Alikuwa haachi hela ndani.
Yeye, kwa staili hata mstari unakufa.
Alikuwa hawezi kuacha hela ndani kwa sababu anakuwa anajua tu kabisa kwamba huyu mtu mwenyewe kwanza amejiwenga, lolote likitokea akiondoka anaweza kazibeba zote. Nikimkwaza tu kidogo atazibeba zote, lakini leo hii anajua hata akiacha kama ni milioni ngapi, anakuwa anajua tu kabisa kwamba mtu mwenyewe hana hata matumizi makubwa.
Wewe Mungu, saizi milioni ngapi?
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana. Nashukuru Mungu sana kwa babangu Mbarikiwa vile ambavyo ameweza kunitengeneza na kunifanya, na nilikuwa ni muoga sana mtaani. Nakumbuka kipindi hicho wakati ndo naanza, nilianza na kazi ya kuuza chai. Nilikuwa nikienda mtaani narudi na chai na mabumunda, mikate ya ngano. Sasa nikienda mtaani nimekatika, nasema baba, ni leo mimi kazi naona kabisa yani kama sio mpango wa Mungu. Mbona sema we rudi mtaani nenda kafanye tena. Mbona wapagani wanaishi kwa kazi hiyo hiyo na wanaendelea.
Na wanasomesha.
Rudi Wanasomesha na wanajenga. Kwa nini wewe hapana? Baba, mimi nadhani huu sio mpango wa Mungu. Na yeye akasema hapana, hata kama sio mpango wa Mungu, basi wewe ni mpango wa kwangu mimi baba yako. Fanya yale ninayokuambia mimi. Achana na huyo roho ambaye anakuongoza kwamba kila kazi ambayo unaiona ukikuta tu ina changamoto unasema sio mpango wa Mungu. Anasema hapana, rudi tena mtaani. Haikuwa rahisi kwa kipindi kile, na wewe sio kwamba utamwangalia vizuri mtu ambaye anakuambia kwamba rudi tena kwenye kazi ile uliyokatika. Lakini leo hii ninamshukuru Mungu sana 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 mpaka kuona leo hii sio golikipa tena kama nilivyokuwa, sidharauliwi tena kama nilivyokuwa nadharauliwa kwamba mwanaume unamwambia kwamba naondoka, na hata ukiondoka siku tatu hakupigii simu, Hakutafuti.
Wala message.
Utakuwa unaziangalia tu message, simu ikiingia message unakuwa unaangalia kwa unajua kwamba labda amekutumia message ya kukubembeleza, kumbe ni wa Voda. Kumbe ni wa Voda wanakutumia kwamba rejesha ule mkopo wako anipige tafu. Kwa Kwa hiyo ilikuwa inanitatiza sana, lakini leo hii ninamshukuru Mungu sana, nimekuwa na thamani machoni pangu, hata machoni pa mume wangu pia.
Kweli.
Nimepanda thamani sana. Na wakati mwingi sana unakuta kwa sema mume wangu mkorofi, ananijibu vibaya.
Tumeona.
Ni kwa nini asikujibu vibaya wakati anajua kwamba kwanza wewe ni mzigo, umemlemea kwa kila kitu.
Kila kitu.
Kwa anaona hata akikujibu vibaya, hata ukiondoka unampunguzia mzigo.
Ina maana na huu mstari ulikuwa unakuhusu sana huu.
Hii
Soma Mithali.
Mithali 25 na mstari wa 24.
Ehe.
Ni afadhali kukaa katika pembe ya dari.
Soma kwa nguvu tuone ili watu wakusikie.
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Ehe. Ni afadhali kukaa katika pembe ya dari. Yaani ni afadhali eti kukaa ukae juu darini kuliko kukaa kwenye nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Nyumba kubwa kabisa.
Lijumba lenye sofa za kutosha nzito nzito, lakini lipana lisebule lipana pamoja na mwanamke mgomvi, hiyo nyumba itakuwa ya moto sana.
Na kila kitu. Kwa kweli, kwa kweli.
Lakini tunasema nini? Kwamba mtu huheshimika kwa kazi zake.
Naam, naam.
Ile kazi ndio inayomheshimisha kwamba huyu kweli ni mwanamke.
Ndio.
Unajua mimi siigizi, yani kwa mfano kama mimi siigizi kwamba ngoja hebu niishi tu kama mama mchungaji, kwa sababu kukaa kama mama mchungaji mimi siwezi, yani nashindwa kabisa kwamba nifike mahala nimetulia nikae mama mchungaji.
Na wewe uigizi. Kabisa.
Mimi naangalia kazi, yani kitu gani cha kufanikisha.
Na light kama wewe ungekuwa unaigiza, sisi ambao ndo natuongoza ndo tungekuwa tunaigiza mara tano yake. Kwanza tusingeweza kuigiza.
Tungechoka.
Tusingeweza kuigiza kabisa. Kama watu wanatuona mpaka leo wakisema kwamba mnafanana, ni wakati mwingine ni vile ambavyo tunakuwa tunajaribu kukuiga baadhi ya mambo. Lakini kweli ni tulikuwa wakorofi, tulikuwa wagomvi, lakini vile ambavyo tunakuwa tunamwangalia mama. Kwa mfano mimi na Darune tumekuwa mara kadha wa kadha tumekuwa tunasafiri na mama. Kwa vile ambavyo tunakuwa tunaona vile anavyoishi na baba, na sisi ndio tunapokuwa tunapambana kwamba Mungu na mimi nataka kuwa kama hivi, Mungu na mimi nisaidie. Kama angeigiza, sisi watoto wake tungekuwa vichekesho, na hata tusingekuwa na sura kama leo wanaposema kwamba mnafanana. Hapana, tungekuwa tunachekesha sana. Ndio.
Mithali ile, mirudi mithali ile.
Hiyo 31.
31.
Mtu huheshimika kwa kazi zake, sio kwa maneno.
Kwa kazi zake,
Yani nikitoa sijui amri hawaniheshimu, nikijitahidi niongee hivi.
kwa sababu mimi ni mwanamke.
Usiongee kwa mdomo tu kwamba naongea hivi. Unajua hawa watumishi mpaka wametengemaa wakawa hivi, sio kwamba muda wote nilikuwa nacheka cheka. Yaani kuna wakati unakuta kabisa unamuonyesha sura kwamba
Mpaka kesho tunakukimbia.
hapa umezidi, yani hapa umezidi hapa. Hebu shuka, kwa sababu tayari tulishaambiwa yani mwanaume yuko juu, mwanamke yuko chini. Tunashuka kwa yale mema, sio kwa yoyote.
Amen.
Tunashuka kwa yale mema yatakayoleta faida. Kwa sababu kama mwanamke ameandikiwa haya, mwanamke mama nani awezaye kumpata? Kima chake chapita marijani, moyo wa mumewe humwamini, alafu wala
Humwamini
Wala
akosi.
hata kosa kupata mapato.
hatapata. Humtendea mema wala si mabaya
Humtendea mema mumewe wala si mabaya
siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake.
Hutafuta sufu na kitani, humfanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, sio kwa kwanza kuongeongea mimi nimeshinda toka asubuhi nafanya kazi lakini
Sio kwa manunguniko. Nimeosha vyombo, nimedeki ndani, nimekufulia nguo.
Nimekufulia nguo.
nimekufulia nguo. Wakati baba mwenyewe anasemaje? Anasema hizo sio kazi za kuosha vyombo.
Nimekuzalia na watoto.
Nimekuzalia watoto, nafua nguo zako, sijui mume wako asipokuwepo wewe utaishije? Kumbe unatakiwa kuyakabili yote.
Kweli. Naam.
Hata kama mume wako hata kuwepo, kuna wakati atakuja mgonjwa yoyote utamuuguza, ambaye atakuwa sawa na nafasi tu ya mume wako.
Amen. Amen.
Kweli.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kuyapambania yote, ila peke yako huwezi kuyabeba.
Kweli.
Mpaka Mungu awepo, sio aingilie kati kutoka sijui wapi, Mungu aje aingilie kati. Mfumo wa kwako unavyoishi. Yaani wewe unaishije?
Naam.
Wewe unamkaribiaje Mungu? Hicho ndio kinachotubeba.
Amen. Amen.
Lakini bila hicho hawa watu nao walikuwa ni manabii. Huyu alikuwa nabii, mtumishi wa Mungu hapa alikuwa ni mke wa mtumishi. Lakini bado hasira zilikuwa pale pale pamoja na kuabudu.
Za kutosha.
Lakini kuna mfumo fulani tumebebewa, tumepachikiwa pa.
Naam, naam.
Huu mfumo mimi nauheshimu.
Hasira zilikuwa zinanifanya niwe bubu.
Sio kwamba tu labda unakuwa na hasira alafu wewe unaongea. Yaani unakuwa na hasira kiwango cha kwamba hata kuongea huwezi. Yaani hata kusalimia huwezi.
Mpaka unatoka vidonda.
Na sio kitu kwamba unakuwa unapenda. Mdomoni mwangu mlikuwa mnajaa vidonda. Kwa sababu muda mwingi unakuta mwezi mzima, wiki, ilikuwa kawaida kabisa kuto kuongea. Na ukiangalia ni mfanyabiashara hapo. Unashinda kazini, na hata kazini kwangu hakuna mtu ambaye shaijua jina langu mpaka dakika hii. Kusema huyu ni binti fulani hakuna, na mabinti walikuwa wengi. Walikuwa wanajua yule dada ni mpole, kumbe sio mpole, yapo matatizo, shida zimekaa kwenye moyo. Kwa hiyo ile hali inakufanya uwe ni mnyonge wakati wote. Na shida hiyo mimi ilinikuta pindi tu nilipofanya uzinzi. Nilipomaliza form 4, huku mwanzoni nilitembea vizuri sana kwa uaminifu. Lakini nilipomaliza form 4 nikashawishiwa na mwanaume akanipa mimba. Ni binti ambaye nilikuwa siwajui wanaume kabisa. Yaani siku moja hiyo hiyo nilimalizwa. Kwa hiyo ni huzuni ile kubwa ikaingia kwenye akili yangu. Kusema mimi ni mtenda dhambi dunia nzima.
Ni wa jehanamu.
Kwa hiyo sikuwahi weka tumaini la kwamba mpaka dakika hii au naweza nikaongea ushuhuda kama huu au kwamba naweza nikaishi, hapana. Kwa hiyo kile kitu kiliniasili, hasira ilikuwa imejaa, nikijua mimi ni wa jehanamu moja kwa moja, hapa sistahili tena, wala sio mwanamke. Sio mwanamke tena, kwamba unaweza kujiuliza sasa kwa nini uliolewa kwa sura gani? Lakini mimi moyoni mwangu mpaka naenda kuolewa, mpaka mume wangu anajua na anafahamu kwamba nilijikatia tamaa kutoka hali ya ndani.
Anajua. Anatuambia. Anatuambia.
Ile hali ilileta chuki, yani hasira ya kujikinai. Nilijikinai kiwango cha kwamba mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Mwingine wewe naona tu na wewe una raha siku zote. Hata wewe fanya uzinzi, wewe najua wewe Mungu anakupenda, mbona uko? Ila mimi niliona nimetenda dhambi kubwa sana. Kwa sababu nilizaa nikiwa mdogo.
Miaka 16.
Nilizaa nikiwa mdogo, ile hali iliniletea majuto. Niliishi kwa kujitesa.
Kwa kweli miaka 16.
Niliishi kwa kujitesa mpaka nilikimbia nyumbani, nikaishi mazingira ya hovyo. Na nina ndugu yangu nadhani kuna siku atakuja fike hapa kanisani ambaye amenilea nikiwa mjamzito hapo. Nimeteseka sana, ila niliamua kujitesa makusudi ili nife popote, kwa sababu kwa nini nimeamua kutenda dhambi hii? Na kabla sijapata ujauzito babangu alishanionya kwamba wewe unamaliza shule unaniletea mtoto. Mimi nilikuwa najiamini, ila sikuwa na kitu kitakachoweza kunikinga.
Na kukuwepo ibada.
Haikuwepo ibada ambayo inaweza kunikinga au nipite njia fulani za kwamba sasa nisipatwe na lile tatizo. Mimi nilibisha tu nikasema baba, wewe una toka tukiwa na miaka 12 tumeishi wenyewe mpaka tunamaliza form 4. Jambo hili wapi? Kwa hiyo mimi nilikuwa mgumu, mgumu kweli.
Na ulijiona si kitu, ulijiona mpumbavu kwa sababu mpaka unakuja hapo ulikuwa umejikatia tamaa kabisa kabisa.
Lakini sasa sana tamaa mno. Mume wangu alikuwa anafanya kazi ya kunibembeleza, hapana. We unahisi kama, kwa sababu hata yeye nilikuwa nahisi huyu kuna siku tu anaweza kaniumiza. Ila sisemi, ile hasira ilikaa ndani.
Majibu yale nilikuwa nayaona.
Ile hasira ilikaa ndani.
Majibu tu mtu anajua huyu mtu.
Akikusalimia unasema tu shikamoo, imetosha. Yaani huna nyongeza. Na yani mpaka naishi nilikuwa sioni usamani wa mimi kuishi kwamba kuna kitu cha muhimu labda naweza nikakigusa nikapata heshima. Hapana. Hata kwa kipande kidogo niseme namshukuru Mungu kwa vitu vya duniani, kwa kipimo nilichoumizwa kile. Sijawahi kutamani fedha ya mtu wala mali ya mtu yoyote, chochote.
Ulikuwa busy. Ulikuwa busy.
Nilijijua mimi Mungu hanipendi. Mpaka dakika hii naishi naona ni nyongeza na ni muujiza sana.
Amen.
Naona ni nyongeza ya ajabu, naona ni muujiza sana. Nasikia kuumia kwa sababu naangalia kwamba ikiwa nilitenda dhambi ya namna ile nilijuta kwenye moyo wangu.
Lakini saa hizi unafikiri wanajua kwamba uzinzi ni dhambi? Yaani saa hizi wanasema tu yani iwe mchungaji, iwe nani, saa hizi yani wanasema tu yani ni mwendo, yani sio kuzini kwanza wanaita wenyewe.
Ndio fashion mpya.
Wanaita sijui nini, nisikilize mchana wanasema wanahitaji yani wewe ni kugongea, yani wewe unagongea kwa jirani. Huyu anagongea kwa huyu, anagongea kwa huyu. Kwa hiyo yani sasa imekuwa sio dhambi na kabisa akigongea akifumaniwa anakuambia tu hapana, yani Mungu usihukumu.
Na niseme yani kwa mwanamke dhambi ya zinaa niseme ni sababu kubwa pia ambayo inafanya mwanamke asiwe na maamuzi mazuri pia.
Ndio maana unakuta mwanamke wanakuambiaga Waswahili mtaani
Tumie nguvu sauti ya nje.
wanasema kwamba usimwamini mwanamke. Yaani mwanamke ukimwamini, hata umpe gari, hata umpe nyumba, yeye anaweza kuja kukusaliti kwa kanda mbili au biskuti.
Oh.
Huyo ndo mwanamke, yani anaachia maamuzi yake, yani popote, hata kama alishika kitu cha thamani sana, yeye anaachia kwa sababu ya zinaa, anaweza kakiachia popote. Yaani umempa kila kitu, lakini yeye akapewa tu pipi, anaenda kuonga na vile ambavyo umempatia, anaenda kumpelekea mwanaume mwingine. Kwa hiyo yani ni ngumu sana mwanamke kuaminika kwa sababu ya maamuzi yake dhaifu.
Kuaminika. Yeah. Yeah.
Yeye anapoteza kile alichoshika, hata kama ni cha thamani, anakipoteza kwa sababu ya chochote kile ambacho ni kitu cha hovyo kabisa, kwa sababu ya mwanaume.
Yeah.
Unashangaa anaweza akafanya chochote kile, yani kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mwanaume anaweza hata akaua hata wazazi wake. Kwa sababu mimi nimewahi ona kuna binti ambaye alikuwa tayari kuwawekea wazazi wake sumu ili aweze kupata mali zao, aende akampatie mwanaume ambaye alikuwa anahisi kama anampenda.
Sasa ndo uheshimike kwa maamuzi kama hayo.
Ni ngumu sana, lakini mwanaume hawezi kufanya, yani wachache sana, yani niseme hawezi kufanya kitu kama hicho, kwamba awaue wazazi wake kwa ajili ya kuchukua mali akampe mwanamke.
Wapo.
Ah,
Hawezi kufanya kitu kama hicho, labda awaue kwa sababu ya kupata mali, kwa sababu ya kupata yeye.
Yeye mali.
Lakini mwanamke hupoteza kitu cha thamani, yani yuko tayari kuachia kitu cha thamani na yuko tayari kuachia maamuzi sahihi kwa sababu ya kitu dhaifu chochote ambacho kitatokea mbele yake. Yani hawezi kuyasimamia maamuzi yake mwenyewe.
Mwanamke huheshimika kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya umeamua kwa spidi kiwango gani.
Naam.
Na ukiona mtumishi wa Mungu hapo alikuwa anazungumzia ushuhuda wake, lakini leo hii heshima anayoipata sio kwa mumewe tu, bali inapata heshima hata kwa watu wengine.
Naam. Ndio.
Wanajua hapa sasa tuna mtu kamili.
Kweli.
Kwa sababu nakumbuka ibada hii kiboko.
ibada, ibada mama, hiyo ni ibada. Ibada mimi kwa kweli imenisaidia, imeweza kutoa hasira. Ndio maana nasikia vema. Kuna ushuhuda wangu ambao pia niliandika kwamba mtu anaponiambia niache kuabudu, nafikiri anataka nirudishe kule ambako nilikuwa. Alafu sitarudi mitaani watu kupiga mimi.
Kwa wewe.
Sitapiga watu niue kabisa. Nitachoma visu watu.
Kama enzi zile.
Hasira zile zilikuwa sio.
Kama enzi zile tu zile za zamani, aliweza kumng'ata mme wake kwenye mkono hapa, aliweza kumng'ata. Sasa ingekuwaje sasa ukimwambia aache ibada? Si anaenda kumalizia huyu?
Nitapiga na visu, nitachoma, yani nitapiga watu.
Watu wa Mungu, sisi bila Mungu hatuwezi.
Kwa kweli.
Hatuwezi.
Tunafanya maamuzi sahihi kwa sababu kuna kitu kingine kinatusukuma.
Ah, sana.
Kwa sababu unakuta kuna wapagani wanaume wapo wanaweza kufanya maamuzi sahihi, lakini Mungu huangalia nia ya ndani, huyu mtu anatamani nini kitokee. Kwa hiyo Mungu anasupport chochote chema, hata kama kiko nje kusapoti.
Amen. Amen.
Alimada moyoni kaweka nini?
Naam.
Sasa unakuta mwanamke moyoni kaweka kuanguka, kaweka hichi, lakini huko anazungumza mema. Mungu hawezi kusapoti kitu kama hicho.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo ukiangalia tu kama mtumishi wa Mungu hapa, nakumbukaga wali mwanzoni zamani hapo walikuja tu wakasema, sisi tumekuja kuachana. Yaani wako vizuri tu, tumekuja kuachana.
Wala sio ni shida.
Alafu wameongozana wote wawili, tumekuja kuachana.
Nishajikinai. Mmepakizana kwenye gari.
Wamepanda kwenye gari wakashuka. Tumekuja kuachana.
Mlitoka tu nyumbani mkapanga twende tukaseme kutu.
Yeah.
Na tuna gari letu, sio kusema daladala.
Wamekuja na gari yao. Njoo hapa, wamekuja wamefika ndani tena kwenye kiti hiki hiki. Humo ndani. Wamefika tu na kasweta kako ka blue. Amekuja amekaa, amesema, akazungumza tu nani mtumishi kwamba tumekuja tunataka kuachana.
Na mimi nikakazia.
Ndio, ni kweli.
Nikasema wala hamna shida. Na siogopi na sioni kama eti kuna
Sasa kuna tatizo lolote. Lakini sasa baadaye tukaanza kucheka na Pastor Mbarikiwa.
shetani aitufunga. Na tunacheka.
Tukaanza kucheka nao wakatunga mkono kucheka kwamba kwa kweli sisi tumepotea mpaka tumekuja kufanya hiki kitu. Kwa hiyo unakuta leo hii kapona, ana heshima kubwa sana, sio ndogo, kubwa.
Amen. Amen.
Asante Yesu.
Iwe mtaani, iwe kanisani, iwe nyumbani, heshima imekuwa kubwa kwa sababu sasa ana maamuzi yaliyo sahihi, tofauti na hapo mwanzo.
Amen.
Na anaishi kwa raha.
Kwa kweli. Tusiseme sana dada.
Kwa sababu kama mimi naishi kwa raha, nyie hamwezi kukosa kuishi kwa raha.
Bwana ametuokota sana.
Lazima mchukue tu ile kitu ya kwanza kuishi nayo kwa raha.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tunamsema huyu mwanamke ambaye sasa hufanya kazi yake kwa moyo, sio mtu mvivu, yani wa
Afanana na malikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali
hufanya kutoka mbali. Hapo hufanya kazi yake kwa moyo.
kwa moyo.
Sasa wewe umeweka mikucha iko mpaka hapa, huku kote umeweka hivi, yani utafua nguo saa ngapi?
Mikope.
Utaenda kuzalisha saa ngapi? Umeweka kope, kope zinakuparua hadi machoni, unatoa machozi, unaminyaminya tu hivi. Umekazana na makope ambayo hayana kazi yoyote, hayana nyongeza makucha yoyote, kwa sababu mimi ukiziangalia kucha zangu ni nzuri tu hapa, sio lazima nianze kuziongezea.
Usije ukasingizia na sisi.
Umeona kucha, umeona hizi kucha zetu, usije kusema yeye kwa sababu ni weupe hapa ni weusi hapa.
Yote.
Ukiangalia ni mikono hii haina shida yote, inapiga kazi, inazalisha mpaka
Sasa ukiweka kucha
Mama, mi nalima na ninapata gunia 5, kashamba kadogo tu
kako mjini.
ukiweka kucha unalimaje kwa mfano
kako mjini.
Ni mtu ambaye ana kila kitu, yaani mtu ambaye ana kila kitu.
yani?
Kama ni gari basi hatumii hizi za mbele mbele za milioni sijui 20. Kama ni gari inakuwa ni kali kabisa. Kama ni nyumba basi ni kali sana.
Kwa kweli.
Kama ni viwanja hapa mjini basi ni vingi tu vya kutosha.
Kama ni maduka.
Kama ni maduka haya ya simu basi ndo usiseme.
Sasa vyote hivi tuliviona mavi tulivyomkosa Mungu.
Kama ni maduka kama ni maduka ya mabegi basi ndo usiseme. Lakini angekuwa naye sharobalo mara hivi mara hivi, lakini anafanya kazi yake kwa moyo, na moyo wa mumewe unamwamini sana, yani sana.
Amen. Naam.
Saizi hataki kumwacha mbali mke wake, anataka kae karibu naye kwa sababu ya maamuzi tu.
Kwa kweli.
Kwa hiyo wewe kupendwa kwako ni kule kujitoa kwako kufanya chochote ili kusababisha ama kuleta tija.
Hapo uliposema kwamba mume wake hataki kukaa mbali naye. Unajua huko wanaume waga wanasema kwamba ukimwambia, yani hata kama hana kazi, anakuambia ni bora niende sehemu nyingine yoyote nikakae, kwa sababu nikikaa nyumbani na mke wangu hatuwezi kumaliza hata lisali moja bila kugombana. Kwa hiyo bora tu niende hata yaani bora niende sehemu nyingine yoyote, nyumbani tutagombana, tutavuruga amani.
Oho, niende mpirani.
Kwa hiyo yani mpaka hapo tunaona Mungu amesaidia sana, mpaka unasema mume wake atamani kukaa mbali naye.
Amwache mama Elisha.
Wakati zamani ilikuwa yani hataki kukaa karibu naye kwa sababu anakuwa anajua tu kwamba
Alikuwa anachukua watu, si nyinyi alikuwa anawachukua, mnaenda nao wote Singida kwenye mkutano.
kwa kweli kweli.
Alikuwa anawachukua hao wanaenda kwenye mikutano, anamwacha mke wake.
Huyu amejaa na kihoro. Ana kihoro, kwa nini alizalishwa?
Huyo Lakini sasa kwa sasa unakuta kabisa hataki kukaa mbali naye, kila wakati anakaa karibu naye.
Amen.
Akitaka kwenda mahali basi ni lazima amsindikize, huyo anaendesha gari, lakini ukishika na kucha zile unashinda kila wakati kwenye kioo, kila wakati yani
Jamani.
Kuchora. Na tulikuwa warembo, lakini huzuni zile.
yani kila wakati
Nina picha.
Ilikuwa zinaficha matatizo.
Nilikuwa mrembo, paka vya kupaka humu, humu, humu mote. Vya kujiweka kichwani mawivingi.
Nakumbuka ulikuja nazo.
Yaani urembo, nilikuwa mrembo.
Sasa ulikuwa mrembo na manywele ya watu.
Hasira kali.
Angalia, ulikuwa mrembo na manywele ya watu. Wengine hapa ni warembo na nywele zetu zenyewe.
Za kwenu kabisa.
Yaani ni warembo ambao tunaweza, sio kwamba hatuwezi kufanya chochote.
Haina dawa.
Si unaona?
Naam.
Na hata na mimi nikazigeuzia huku.
Ukabana nachupiwa hapo.
Na sinafanya hivi natubania hapa, sijaweka dawa. Unaona kabisa tunywele unaweza kabania hapa, na mimi nikajiona mrembo, nikaweka hivi, nikaweka hivi.
Lakini ukimkosa Bwana
Lakini ukimkosa Mungu ni waovyo sana sana.
Yanakuwa manywele.
Ni waovyo, unakuwa wa kuchezewa kila kona.
Kweli kweli.
Inanishangaza sana eti uwe mke wa mtu alafu mtu akutongoze jamani.
we
Mke wa mtu alafu mtu akutongoze kabisa, ni mwanaume gani anaweza kapita mbele yako? Yaani huyo mwanaume anakula kofi yani zito la kutosha. Kwanza ulinifikiriaje mpaka ukaja kwangu ukaanza kusema sijui nakupenda? Yaani hata jina hilo la kusema nakupenda, utaanzaje anzaje?
Kwanza hata kukuita tu kwenyewe.
Kwanza ni unaanza kuvuta hata pua kabisa, na yani unaweza kaingoa hata pua, yani unaingoa, yani mtu aseme nakupenda, yani unampiga piga.
umekuja mazingira yenyewe haya.
Unajua mama, kwa mfano hauanzi kutongozwa tu hivi hivi.
Hey.
Hauanzi kutongozwa, yani biashara ni matangazo. Yaani mwingine anaweza kaa ni mke wa mtu lakini namna anavyojiweka Unakuta
Oh.
Uvaaji.
asipotongozwa yeye anajisikia vibaya, anajiona kama ana mkosi.
Oh.
Lakini sasa kwa wengine hapo unakuta hata kutongoza mtu anaanzia wapi yani? Anaanzia
Uvaaji, mama amevaa kimini, anakaa kwa kijana au kwa mwanaume ameinyosha tu miguu ameweka hivi, utafikiri ndege.
anatafuta nini? Anatafuta nini?
Biashara ni matangazo.
Amenyanyua. Alafu huku uchi ameuacha.
Biashara ni matangazo.
Kwambia tunaenda na wakati. Tulishaenda na wakati, tulibaki na mihuzuni, hasira zilikuwa nyingi, wala hatukuwahi kubarikiwa na mtu akakupenda.
Mtu huheshimika kwa kazi.
Naam.
Mtu aheshimiki kwa sababu anaongea ongea sana.
Sana.
Mimi nafikiri mada tutakuja nayo tena wakati mwingine, tutaendeleza hapa.
Amen.
Hebu kuja tuwaache tu watu wa Mungu, tuseme kwamba lengo ni kuwarudisha mioyo yenu, mjue kwamba kuishi vizuri inawezekana kwenye mazingira yoyote yale, inawezekana sana.
Sana. Ndio. Naam.
Mungu awe nanyi sana sana. Amen.